Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu siku ya leo kwa ajili ya kibali chake, rehema zake, neema yake ambayo Mungu amenipa. Napenda niende nikazungumze kile ambacho Mungu amenipa leo tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka 2024. Napenda niende nikazungumze ujumbe huu, kitabu ile cha Waamuzi
9 mstari ile wa 56 hadi 57. Biblia inasema basi hivyo Mungu akalipiza kisasi juu ya uovu wa Abimeleki aliyomtendea baba yake katika kuwaua hao nduguze watu 70. Uovu wote wa watu wa Shekemu Mungu alilipiza juu ya vichwa vyao, na hiyo laana ya Yothamu mwana wa Yerubabeli ikawajilia juu yao. Nataka niende nikazungumze jumbe huu. Wale wote ambao mnatumia nafasi kuimwaga damu za ndugu zenu, damu sio na hatia. Wengi, viongozi wengi mnakaa kwenye viti kwa kuimwaga damu isiyo na hatia za watu ili uende ukakae kwenye kiti. Kama ulipomuondoa huyo mtu, na hutadumu kwenye nafasi. Hutadumu kwenye nafasi. Mtu yeyote yule ambayo umetumia hiyo nafasi, umemwaga damu isiyo na hatia, unaenda ili uende ukakae hapo useme mimi ni kiongozi, mimi ni kiongozi, alafu damu ya mtu inalia kwenye ardhi, Mungu atakushughulikia na wewe. Hutadumu na wewe kwenye hiyo nafasi. Wote nimepewa ujumbe huu siku ya leo, nitangaze, nitamke kwamba yoyote yule umemuua, inaweza ikawa ulikuwa una nafasi hapo, ulikuwa mnagombania hapo nafasi, kuna kiongozi mwingine wa chama kingine mlikuwa unagombania, ukafanya hila ukamuua kwa hila, kwa njia zingine, ili wewe ubaki usimame uoneshe hapo kwamba wewe ndio unapendwa, hapo wewe ndio umepata, umeshinda. Mungu umemsababisha aache familia yake, umesababisha aache ndugu zake, na wewe hutadumu bila kuacha familia yako. Hii laana itaila Tanzania, maana ndio kitu ambacho kinaendelea. Itaila Tanzania, itaila na viongozi wote ambao mnatumia hiyo nafasi kwa kuimwaga damu sio na hatia, ili uchukue nafasi, ili ukae kwenye nafasi. Mungu hatafumbia macho, atailipiza kizazi, na hii laana itakuwa juu yenu. Kiongozi yoyote ambayo unaua mtu, ambayo unamuua mwenzako ili wewe ukae kwenye nafasi, laana hiyo, damu hiyo isiyo na hatia, haijalishi wewe ni askari, haijalishi wewe ni mwanausalama, haijalishi mtu yoyote yule ambao unatumiwa ili muue mtu, na wewe Mungu atakushughulikia, naye Mungu atakuondoa na wewe usikae na familia yako. Umemfanya mtu amwache familia yake. Mnafanya familia nyingi za watu wengi mnakuwa yatima, hawana baba, na familia yako naye itakuwa yatima, haitakuwa na baba. Hii kitu sana inachukiza Mungu ambacho kinaendelea kwenye taifa la Tanzania. Mungu ataenda kulipiza kizazi, asema Bwana majeshi. Mwenye sikio na asikie neno hili katika jina la Yesu Kristo. Amen.